Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika pale Dar es Salaam salama jana, na sisi tumejiandaa vizuri kisaikolojia kuweza kupata matokeo mchezo unaokuja dhidi ya Simba kesho.
Mwalimu, tumeona kutopata mwendelezo mzuri wa matokeo kwenye kikosi cha KENGOLD na kwenda kucheza na timu ya Simba, timu ambayo inaweza kutumia nafasi zinazozitengeneza. Mkiwa kama KENGOLD, ni tahadhari zipi mnazichukua kuelekea mchezo wa kesho kiufundi?
Kama nilivyosema mwanzo, tutachukua tahadhari kubwa kubwa, ina wachezaji wakubwa, ina walimu wakubwa. Kusema kweli tumejiandaa vizuri kwa kupata matokeo kwenye mchezo huu wa kesho. Namna ambavyo tumejipanga, tunaenda kumaliza session moja ya asubuhi ya mchana ili kuweza kupata matokeo kwa mchezo huu wa kesho.
Mwalimu, tukirejea katika michezo mitano iliyopita hapo nyuma, mmeweza kuvuna alama 2 pekee, mmeweza kuruhusu goli 8 na kwenda kucheza na Simba, timu ambayo inajua kutengeneza nafasi. Ni tahadhari zipi zimechukua katika nafasi yako ya ulinzi katika kuhakikisha kwamba mnapoongoza na mruhusu magoli kuelekea mchezo huu?
Kwa kusema kweli tumeruhusu magoli 8, lakini nasema mechi inayokuja kesho ni tofauti na mechi za nyuma. Tumejipanga vizuri ili kuweza kuwadhibiti Simba ambao tunaheshimu ili kuweza kupata matokeo kwenye mchezo wa kesho.
Coach, pengine matokeo ya uwanjani yanakuhukumu kwa namba, lakini ni mchezo ambao ni saikolojia ya kwenda kuandaa wachezaji. Ili umeliandaa vipi? Inawezekana mazoezi ya uwanjani sio ni sehemu tosha kwenda kuchukua alama tatu mbele ya Simba. Saikolojia ya wachezaji na namba za uwanjani.
Kwa kusema kweli saikolojia tumejiandaa vizuri kwa sababu kama nilivyosema tumefika jana, na kikubwa ni kufanya saikolojia, sio kufanya mazoezi jana, kufanya mazoezi wapi. Kwa hivyo tumejiandaa vizuri ili kuweza kupata matokeo kwenye mchezo wa kesho.
Shukrani sana mwalimu. Sasa naweza kumkaribisha mchezaji Haji Ugando aje kuzungumza nasi wa saikolojia yenu ikoje, hali yenu ikoje kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports Club.
Asante sana.
Sisi kama wachezaji tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kusafiri salama kuingia katika jiji la Dar es Salaam. Tumejiandaa vyema kwa mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports. Tunaahidi kufanya vizuri kadri kama Mwenyezi Mungu atatujalia.
Labda kutopata kuwa na mwenendo mbovu wa kutopata matokeo chanya kwenye kikosi chenu. Nyinyi kama wachezaji, morali yenu ikoje kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba?
Morali iko juu kwa sababu ligi ni marathon, kitu ambacho sisi hatuna uhakika nacho mpaka dakika hii ni ubingwa. Lakini kwenye nafasi zingine zote kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo tunapambana kuanzia kesho tuhakikishe tunaweza kufanya kile ambacho kinawezekana, kupata matokeo mazuri.
Swali?
Ni mchezo kwa mara ya kwanza mnakwenda kuwakabili Simba. Ukiachana ukubwa wao walionao, lakini timu ambayo ipo kwenye mashindano ya kimataifa. Kwenu ninyi mnakizungumza wachezaji kwenda kuikabili kwa mara ya kwanza timu kama hiyo yenye ukubwa namna hiyo katika ligi, lakini ni timu ambayo inashiriki mashindano ya kimataifa na mmeona na performance ambayo wamekuja nayo. Nini mnakizungumza kambini kwa hivi sasa?
Kikubwa ambacho tunakizungumza kwamba kila mechi huwa zinafanana kwa sababu kuna pointi zile zile ambazo zinatakiwa, lakini kitu ambacho tunakizungumza ni kwamba ni wachezaji ambao tunaweza kucheza na timu ambayo ukifanya makosa kidogo anaweza kuadhibu. Kwa hiyo sisi tukiwa tunaongea kwamba tunatakiwa kupunguza makosa ili tusije tukaadhibika kwa fedhea. Kwa hiyo kitu ambacho tunakizungumza ni kwamba tahadhari iwe kubwa katika mchezo wa kesho ukilinganisha na michezo mingine.
Labda neno lolote kwa mashabiki wa KENGOLD kuelekea mchezo wa kesho.
Wasiache kutusapoti kwa sababu sisi pia hatutaacha kufanya kazi. Sometimes kwenye maisha vipindi vigumu vinatokea. Kwa hiyo waendelee kutusapoti, watupe nguvu. Wanapohitaji mabadiliko, watu watafanya mabadiliko na tutarejea vyema katika raundi ya pili.
Shukrani sana Haji Ugando.
Asante.
Naam, Haji Ugando akimalizia kwa kuomba mashabiki.